Itajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
CCM oye!
Yeah. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpata Mheshimiwa Meya jioni ya leo, maana alibawa na kazi sana. Kwa zangu shikamooni. Wadogo zangu habari zenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi niwashukuru na niwapende kwa uvumilivu, ndio kazi ya CCM. Sina mengi, kikao sio changu, changu kilikuwepo nilikisema na tuliongea mengi tukiwa wote pamoja. Hii kikao ni cha Mheshimiwa Meya, na wafurahi na wapenda. Mheshimiwa Meya, karibu uongea kwako, watu wapo karibu, wako sawa kukusikiliza unachowaletea. Karibu sana uongee nao. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi tawi la Msisiri B, mwenyekiti wetu wa kata, viongozi kutoka kata, kamati ya siasa, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, katibu, wazee wangu, mama zangu, dada zangu, vijana wenzangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo? Hamjambo? Shikamoni. Ndugu mwenyekiti, tulianza ziara. Nilimuomba mwenyekiti wa chama wa kata na katibu kata na kamati ya siasa kwamba naomba nifanye ziara ya kuja kuwatembelea, kuwasabai viongozi wenzangu, wapiganaji wenzangu yetu tawi la Balozi Msolomi, tukaenda Bwawani. Leo siku ya tatu tuko Msisiri B. Tunaendelea lini tena wataniambia. Kijana wenu niko bize, lakini niko bize kwa sababu ya kazi. Tunapambana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa wilaya ya Kinondoni kwa sababu yenu nyie na kata ya Mwananyamala ikiwemo. Niliomba udiwani, hamjawahi kunikatalia, mmenipa ili niendelee kuwatumikia. Lakini wenzangu kwa nia nzuri kabisa wakanipa umea wa manispaa nzima ya Kinondoni, kwa maana wilaya nzima. Nilikuwa namtania rafiki yangu Tarimba, nikamwambia wewe mbunge wa jimbo, wewe Gwajima mbunge wa jimbo, lakini mimi meya wa wilaya yenye majimbo haya na kata 20 na mitaa 106. Kwa hiyo ni kazi ngumu kidogo, inakula muda, kutwa unahangaika na shida na changamoto za watu, lakini kwa sababu mlinilea, mliniandaa kuwa kiongozi, imekuwa nyepesi. Naendelea kuwajibika na sintakata tamaa mpaka Mwenyezi Mungu atakaponijalia kukamilisha miaka yangu mitano mwaka 2025. Sasa ndugu mwenyekiti, rafiki yangu Ford, unajua watu wakikuona Mr. Ford wanafikiri umeibuka tu. Ford akiwa katibu wa vijana, katibu wa vijana wa tawi, nyinyi mnamuona sasa hivi mzee.
Ndio.
Ford alikuwa katibu wa vijana wa tawi, hawa kina katibu wa vijana wa tawi. Kwa hiyo watu tuna historia. Mimi nilikuwa katibu wa vijana wa tawi la Kambangwa.
Ndio.
Ford alikuwa katibu wa vijana tawi la Msisiri A, wakati huo Msisiri B haipo. CCM oye! Maundu Maundu Mohamed Maundu
Juma.
Ni Juma eh?
Juma humu.
Wa Minazini, mimi namsema yule wa Minazini.
Ah, Minazini.
Yule alikuwa mwenyekiti wa tuifanye sasa rasmi. Lakini nikasema kabla hatujaifanya hiyo shughuli nitembelee matawi yote. Nije niseme asanteni. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa ndugu zangu watu wa Msisiri ni kwamba muelewe bado nipo, kero zenu bado ni zangu, ahadi nilizokuwa ninawaambia naziona sasa zinakuja. Mwenyezi Mungu ameendelea kusikia kilio chetu. Kwanza nashukuru mwaka huu mpaka hapa tulipofika hatuna mafuriko, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyekiti wetu wa mtaa ametulia, katibu ametulia, mwenezi ametulia, mwenyekiti ametulia, mimi nimetulia na ninyi mmetulia. Uongo kweli? Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kutulia wakati tunajipanga kujibu hiyo changamoto. Niliwaambia Msisiri inapata mafuriko kwa maji yanayotoka wapi? Juu. Kwamba tutablock kule juu, maji yale ya kule juu yasije tena wapi? Nadhani mmeona eh? Tumejenga barabara, kilichobaki sasa ni kuweka mifereji. Barabara imefikia asilimia kama 85. Nadhani mkipita leo wameweka eh?
Mpaka fisi kule kote.
Wameweka eh? Okay. Bado mitaro. Na mmeona yale makaravati yaliyokuwa yanaleta maji huku tulisha yang'oa. Kwa maana maji tena kuja huku hayaji. Umeelewa eh? Au nakosea? Si sawa sawa? Tumeondoa pale kam na tumeondoa hapo mochwari. Tutakachotengeneza sasa ni mfereji na karavati la kupeleka maji. Tumeyafanya yale maji yatakwenda kwenye maeneo mawili. Yapo ambayo yatakwenda Mto Ng'ombe, yatakwenda moja kwa moja kuungana na pale kwenye Mwananyamala A pale. Kuna chemba pale itapokea hayo maji kuyakatisha kona kwenda Mto Ng'ombe, na mengine tutaelekeza kwenda Victoria. Kwa hiyo yale maji yaliyokuwa yanateremka kwa wingi kuja huku, yale maji sasa hayatakuja tena. Kwa hiyo maisha yetu tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuyafanya hivyo, yatakuwa maisha mazuri. La pili ambalo tunakwenda kulifanya, niliahidi mitaro hii mitatu. Niliahidi mtaro mtaa wa Isere, niliahidi Igumila na kule mtaa wa Msufini kwa Mzee Chonyi. Isere tumekwisha anza, na lengo ni kupunguza athari ya maji inayokwenda kule na yale yanayovuka kwenda Msisiri. Tunataka sasa yakitiririka yakate kona yaende bwawani yaweze kwenda baharini, kwa sababu yale maji yalikuwa yanavuka yanakwenda kwenye bwawa la Msisiri A. Tunataka tuziwie maji yanayokwenda Msisiri A. Lengo nini? Lengo letu tukiblock maji yanayosafiri ambayo ndio yanasababisha maafa, tutabaki na maji ya nyumba zetu, hayawezi kujaza bwawa hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo wananchi wataishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo hiyo kazi moja ya kule Balozi Msolomi imeanza kule Isere. Nawashukuru wananchi wamevunja nyumba zao kwa hiari, lakini tumeiweka Isere pia katika mpango wa DMDP. Ndio maana tukawaambia wananchi wazibe, wavunje, warudi kwenye size ya nyumba zao, ili tuje tupate barabara ambayo tunaita ring road itakayozunguka kutoka pale Ben Pub, itazunguka inakwenda mpaka kule kanisani, na nyingine kutoka Pazi nyuma ya kanisani, ili kutengeneza ule mzunguko mzuri. Jambo la pili ambalo tunapanga kulifanya sasa na tumeshaliweka kwenye bajeti, milioni 100 zimetengwa, bado kuletwa, ni mtaa wa Igumila. Tunaanza kule mwisho kabisa, sijui ni kwa nani, kwenye transformer kule, Mjumbe ni sawa sawa, Amrini. Tutaweka mtaro mkono wa kulia kuanzia kule mwisho kabisa, yaani mkono wa kulia wa ile barabara, barabara ni hii, mkono wa kulia hapa tutaweka mtaro utakaokuja mpaka Bakule, ili maji mengine yote atakayokuwa yanateremka huku juu yakija yanatoka kwa kina mama hiyo yaende bwawani, yaendelee na safari. Nani kama CCM? Hivyo ndio vitu diwani wenu niliwaahidi nitavifanya, lakini sasa ni meya, nitavifanya nikiwa meya. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Tumeyazuia maji huku juu yasije, ambayo yalikuwa ni mengi. Watu wote mlikuwa mnasema maji yanateremka huku, hey, yanapita pale kwa Dalamia. Dalamia yuko wapi? Ni ya hatari. Si mlikuwa mnayaona? Ni maji yafurika yanaingia kwenye nyumba za watu. Sasa nimesema hiyo peke yake haitoshi. Tunazuia huku. Ni kweli ni maji mengi sana, lakini bado tuna haya ya njiani. Lengo langu mimi, ikiwa inanyesha mvua, mwananchi wa eneo lolote aseme mimi nitaishi kwa amani, utulivu na upendo. Ndio ile dhana niliposema sihami Mwananyamala, maana yake ni hiyo. Kamia Mbezi, kamia wapi? Lakini nyumbani ni wapi? Ndipo na uchungu napo. Huko nitaenda nikimaliza kazi yangu. Nikimaliza kazi yangu ndo nitawaageni, jamani, kwaherini, mkipata muda mje. Lakini kwa sasa hivi lazima tushirikiane tukiwa na kwa kuwepo hapa. Ndio maana nasikia na mimi maji yanajaa, nasema nyonya. Sasa nimejikuta nimekuwa mimi ndio engineer, nawaelekeza maengineer kitu gani cha kufanya. Ningekuwa sipo wala hicho kitu kisingefanyika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Msisiri, yajayo yatafurahisha zaidi. Tumewaambia Wachina hapa wakazane, wafanye kazi vizuri. Hizi njia za maji hatutaki hatari ya barabarani yaje yateremke yaje huku. Yaani nataka mimi yale maji ya barabarani yote yataingia kwenye mifereji, yasije huku, yote yasafiri. Sababu sisi tulikuwa tunapokea maji mengi yanatoka Minazini. Kwa hiyo hilo ndugu zangu nilitaka mjue kwamba tunakwenda kulitekeleza. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe mkae mkao mzuri na mjue kwamba viongozi tuko pamoja na ninyi, tunawajali, tunawathamini. Sawa? Na leo nilikuwa kwenye kikao na yeye, tumeshinda naye kwenye kikao. Nimetoka namwambia niko kwenye ziara bwana. Tunaimarisha chama. Mimi siendi kata kwa kata, mimi naenda tawi kwa tawi. Na yeye ninamhamasisha aje siku moja tawi kwa, ili kina Mama Njoka wamuone kwamba siku hizi Mama Njoka anatumia magongo. Lakini pamoja na magongo yake, mama huyu ameona hawezi kukaa nyumbani, lazima afanye nini? Nani kama Mama Njoka? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kilichonileta hasa ni hicho. Tunaandaa shughuli mwezi ujao, tutafanya pale pale vijana.
Sawa sawa.
Nitaomba kama mlivyokuja leo hapa, na siku ile msikose kuja.
Asante sana.
Mkipata taarifa kwamba shughuli yetu ni tarehe fulani ya diwani, naomba mje tujumuike pamoja, tule pamoja, tunywe pamoja na tucheze pamoja. Na kupitia shughuli hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize salama mwaka huu wa 2021, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuuone mwaka wa 2022 Mzee Tindo akiwepo akiendelea na ukomando wake wa Yanga Afrika. CCM oye! Basi mimi kwa hapa mwenyekiti niishie hapa.
Lakini niko tayari kupokea hoja, ushauri, mawazo, mapendekezo, namna gani bora tuendelee kuendesha uongozi wetu, namna gani bora tuimarishe chama chetu na kadhalika na kadhalika. Naomba kuwasilisha.